Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kuwa hapa, kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa. Cha pili, hii timu bwana, tunafanya kazi kwa pamoja. Tukikerana tunachambana, we tunaekana sawa. Lengo na madhumuni ni kujenga. Lakini pia nahisi tumekutana watu wote tuna discipline, alafu tunajua tunachokifanya. Kwa sababu ukiangalia watu wote wa KitimTim watoto wa mbwa, wote maskini. Sisi hatujazaliwa tukakuta hela, au sio ndugu yangu? Umezaliwa ukakuta babako ana hela?
Ndio hivyo hivyo. Ah.
Umezaliwa ukakuta mamako ana hela? Kwa hiyo ni watu ambao tumetokea kwenye hali duni. Kwa hiyo tukiipata nafasi tunaifanyia kazi kikweli kweli. Kwa hiyo tuseme tu tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi. Cha pili, tunafanya kazi kwa bidii, tunaambiana ukweli kwa sababu watu hawapendi kuambiwa ukweli. Na hisi ndio maana ili kundi lina mwaka wangapi sasa hivi? Watano, wanne?
Kama watano hivi.
Mwaka wa tano tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Kwa sababu tunaambiana ukweli, tunafanya kazi pamoja. Labda hiyo ndio siri.
Okay.
Yeah. Tunafanya kazi kama unavyojua, kufanya kazi lazima kuwe kuna mambo ya shulubu, shekeli. Kwa hiyo kuna kampuni ndio inatulipa, tunafanya kazi, tunaendelea. Sio familia, maana lazima maisha yaendelee, kila mtu ana familia. Kwa hiyo tunafanya kazi na tunalipwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Katika timu yako ya KitimTim, labda nani mzinguaji kati ya hao hao?
Hamna.
Nadhani mzinguaji anaeleweka jamani, kwa nini hamuoni mzinguaji?
Mbona umwangalia
Mzinguaji hakuna.
DULLVAN au?
Hamna.
Yaani nategemea tu siku mtu akiwa na njaa ndo atazingua sana. Yeah, sio mzinguaji sana ila
Nani?
Usimsingizie bwana.
Asikusingizie.
Mimi uzinguaji wangu bwana katika kufanya kitu kizuri. Sawa. Kwa hiyo mtu anapofanya kitu ambacho mimi sikihitaji, hapo lazima tuzinguane. Tunazinguana ili uweze kufanya kitu kizuri. Ndio maana naona mimi mzinguaji katika hilo. Unajua fanya hivi umekosea, staki, staki, unaona anazingua nini, ananikatisha tamaa na nini, lakini nafanya kitu ili uweze kufanya kitu kizuri.
Okay. Moja kati ya clip yenu ambayo pia ilitrendi sana ilikuwa behind the scene ile ambapo mlikuwa mnabishana.
Yeah.
Na wewe una bipolar, mimi sina bipolar, wewe una bipolar. Hem, share sisi kuhusiana na ile clip ilikuwaje?
bwana, hiyo clip ni ukweli, huyu kuna udaku aliniletea. Akaniambia kuna msanii mmoja niseme. Akaniambia kuna msanii mmoja ana bipolar, leo anafanya vitu, kesho anayarekebisha, jioni yake anafanya kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni umbea ambao tuliudiscuss kabla ya kufanyaje kushoot. Tutakuwa tunawatembelea, tunawa-inspire kwa sababu unajua kuna masuala ya kipaji na shule. Hivi vitu tungependa wanafunzi wavikazie, wasivisahau. Na pia kuhusu kuelimisha kuhusu mambo ya mtandao na shule. Mambo ya kimtandao ya jamii tunaona sana inavyoharibu wanafunzi. Na sisi kama wana KitimTim tungependa kuchangia na kuwaelimisha hao wanafunzi kuhusu hayo maswala. Pia kuwasaidia vyakula, hata kuwalipia ada, hata kufanya chochote kile ambacho tunaweza kufanya. Lengo na madhumuni ni kuonyesha kwamba wasanii wachekeshaji wa KitimTim tuko pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo na Watanzania wengine tunasema asante kwa kutupa hii nafasi. Tunajua kuna wachekeshaji wengi sana wanafanya vizuri. Sio kwamba wana KitimTim ndo tunajua kuigiza ile mpaka moto unawaka, lakini wao, lakini Watanzania wametupa nafasi hii.
Yani sana.
Kwa hiyo tunashukuru, na hii itakuwa ni moja ya kurudisha kwa jamii yetu kupitia wanafunzi. Tunawapenda sana wanafunzi. Na leo tumekuwa hapa kwenye hii shule ya sekondari ya Kambangwa tukishirikiana na Coca-Cola. Coca-Cola ndio wametuwezesha sisi hapa kufika hapa, kwa sababu nao wanapenda wanafunzi, wanapenda kusapoti elimu, wakasema watatusapoti na wamekuja hapa, tumekula biriani na wanafunzi, tumewagawia vitu vyakula. Kwa hiyo tunasema asante sana Coca-Cola na wasanii wote wa KitimTim.
Okay.
Leo hawajaongea japo.
Leo ongea. Shwari. Challenge ni nyingi so far, tuambie kuhusiana na hicho pia baby.
Ni yani kila kazi ina challenge. Kwa hiyo hivi vinavyotokea kwangu ni kwa sababu tu naivaa character, alafu ile character ninayoivaa imeonyesha mafanikio makubwa. Laiti kama ningekuwa nafanya afu haina mafanikio, watu wasingekuwa wanaongea. Kwa hiyo kawaida tu. Yeah.
Okay. Tuliona moja kati ya interview zako ulizungumza kwamba ule uhusika wa kike ambao unaovaa unapata deals nyingi sana. Tumekuona umevaa nini kitu kama bra, ilitrend sana ile picha na ukaahidi kwamba kuna picha zingine zinakuja.
Yeah. Yeah.
Ni kweli ulikuwa serious au ilikuwa ni comedy ulizungumza?
Kikubwa ni kwamba wanafunzi inabidi waelewe, wasome vizuri, na wakisoma elimu itawafikisha mbali.
Tunaomba ujibu swali.
Elimu ikiwafikisha mbali wanaweza kufika kwenye mafanikio ambayo wazazi wao na familia zao kiujumla inahitaji.
Itawasaidia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa wanafunzi wajitahidi sana.
Na wasome kwa bidii.
Ulichukuliaje ile tu alivyoonekana Stan Bakora kama anatoboa kitovu, kama mtu ambaye unavaa uhusika wa kike?
Wamekula biriani. Wamekula biriani ya watoto.
Next time tutazungumzia, ila leo tuki deal na ndugu zetu hapa, wadogo zetu, itamata zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Labda la nyongeza kidogo katika hilo, ushawahi kujutia pengine kuvaa husika ambao pengine unavaa labda upo kazi ukajutia kufanya?
Hapana kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nimeumbwa nacho. Naamini kwamba Mungu alinipa kipaji ambacho mtu kwa nini asimpe mwingine akanipa mimi? Kuna watu wengi wanatamani kufika hapa nilipofika, lakini hawajafika. Lakini mimi Mungu amenipa hicho kipaji, kwa hiyo nakitumia vizuri na ndio maana unaona kinanifanikisha. Laiti kama ningekuwa na kipaji cha kuigiza alafu nikaenda kufanya kazi garage, nisingekuwa kama hivi hapa leo nilivyo. Kwa hiyo Mungu amenipa kitu ambacho nimekifanyia kazi na kimenifikisha hapa. Yeah.
Okay, kitu gani cha msingi ambacho pia wanafunzi umewahasa wajivunia hasa kutoka kwako, kwa sababu najua wanakuangalia mara ndio mashabiki wako wakubwa.
Yeah. Yeah.
Kitu gani kabisa ambacho wazingatie kutoka kwako?
Wanafunzi wazingatie kujiamini, kuto kusikiliza maneno ya watu. Kama mtu unahisi una kitu unahitaji kukifanya, bora ukifanye. Alafu chengine ni kuhusiana na mitandao. Siku hizi kumekuwa kuna mambo mengi sana mitandaoni, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hiyo mimi kikubwa nawaambia tu wawe smart. Yaani wawe smart jinsi ya kutumia mitandao, yani wasishawishike, sijui mtu anakuja anamwambia hivi, anafanya hivi nini. Kwa hiyo kikubwa ni wazingatie masomo, lakini kwenye mitandao hakuepukiki. Kwa hiyo wataingia, wakiingia wawe makini na hiyo mitandao. Kwa hiyo mimi nilichowalenga zaidi, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye mtandao, nimefahamika kwenye mtandao, na hata hapa nilipofikia mtandao ndio ulikuwa una nguvu kubwa sana ya kunifanya mimi niwe hivi. Kwa hiyo najua yani na experience kubwa kuhusiana na mtandao, niambii kitu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa waizingatie tu. Yeah.
Kwa kuwa tunaifuatilia vizuri sana Kitimtim na mme wako kwenye Kitimtim yuko hapa, tunaomba uhusika kama unamkaribisha
Yeah.
Unapotaja mume wako taja kwa adabu.
ndani,
Tuhusika kama
kama unamkaribisha ndani karudi sasa nyumbani,
Tumekaribia na mabao.
sijui next time inshallah jamani.
au hujavaa husika unaogopa?
Kweli hivi itakuwa hatari kidogo.
Makofi kwa Masantua.
Mnasoma lakini kwa sababu kama mnavyotuona hapa jamani, na sisi tulishakuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunapenda wanafunzi kama wasanii wa Kitimtim. Ndio maana leo tukaamua kuja kuwasalimia wanafunzi wa shule hii kwa sababu tumesikia mna discipline. Ni kweli au wamewasingizia? Mna discipline? Basi tumefurahi. Naitwa Pili wa Kitimtim, Pili Kiswaswadu, mke halali wa Zunde. Mke halali wa nani?
Makofi mengi kwa Zunde.
Msisahau na mchepuko yuko pale. Msahau, msisahau. So sisi kama wasanii wa Kitimtim leo tumeamua kuja kuwatembelea wanafunzi wa shule hii. Lengo na madhumuni ni kuongea na nyie kwa sababu as you know sasa hivi kuna utandawazi sana. Sasa hivi najua hapo wanafunzi mna simu. Enzi zetu, enzi za ujima hatuna simu sasa hivi, lakini nyie mna simu. Mitandao mkiitumia vibaya jamani mtaanguka. Kwa hiyo kuna muda wa masomo na kuna muda wa kipaji, kwa sababu tunajua hapa kuna wasanii wengi wanajua kuimba, wana vipaji. Kuna wengine wanataka kuwa dokta, kuna wengine wanataka kuwa marais kama mama yetu. Wengi mloko hapa mna ndoto, si ndio? Lakini ukiwa na ndoto zako usipokuwa na discipline utafika wapi shoga yangu?
Utafika wapi wewe? Lazima uwe na discipline kwanza, alafu kinachofuata ni kipaji chako. Kama unajua una kipaji, soma. Kama hapa mume wangu mimi hapa kasoma, lakini ana kipaji, si ndio? Hebu ongea na wanafunzi hapa mara moja.
I'm good. I'm good for education. For sure I'm studying. Yeah, I was there.
Elimu gani? Elimu gani?
School like you, eh?
Elimu gani?
Mimi nimesoma mpaka tumekuta kabisa gari limeandikwa school bus. Sijui naelewa. Kwa hiyo na elimu ya juu sana kiukweli. Masuala kujielezea kuamka asubuhi mpaka jioni naweza kujielezea. After wake up in the morning, I take my bucket, I go to the bath, I wash my body, brush my teeth. Umeona kipaji na elimu bwana. Nipigieni makofi. Wote sema zunde, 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 zunde. Sijui umeona? Asanteni, nipo hapa.
Nimekubali umesoma, lakini elimu yako ya chini ya mti babu. Wewe umesoma wapi? Eti mimi nazunda nani kasoma? Mimi mwenyewe Kiingereza nakijua, au niongee? Niongee mpaka mnipigie makofi na kelele tatu ndo nitaanza kuongea Kiingereza.
Hajasikia, hajasikia.
Kelele ya kwanza kwa pili yake. Kelele ya pili kwa pili yake. Kelele ya tatu. Sasa hichi Kiingereza sitaongea mimi, nitamkaribisha wifi yangu, shoga yangu wa ubani, Dazu. Karibu.
Makofi mengi kwa Dazu.
Mambo vipi? Mko poa? Tunasoma lakini vipaji vipo. Mimi nimefurahi kwanza kukutana na nyinyi wadogo zangu. Kiukweli mmependeza na mnaonekana kweli elimu ipo. Kofia siwezi. Mimi kikubwa tu cha kuongeza ni kwamba nilikuwa nataka niwashauri wadogo zangu kwamba kusoma tunasoma, vipaji pia tuvizingatie, lakini vile vile tukitoa vipaji tuwe na discipline. Discipline. Sawa? Nimesoma mimi. Napozungumzia discipline ni kwenye swala la, unajua unaweza ukawa na elimu ukawa na kipaji, lakini ukiwa huna discipline huwezi kufika popote. Watoto wanacheka, mimi Kiingereza changu cha UK jamani. Kwa hiyo tuzingatie kwenye swala la discipline, ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa na elimu yako ukawa na pesa lakini na kipaji, lakini kama discipline kwa Kiswahili ni nini? Nidhamu. Kama hauna nidhamu huwezi kufika popote. Sisi hapa mnavyotuona wote, tumeweza kufika sehemu ambazo tunahitaji kufika ni kwa sababu tuna nidhamu nzuri, tunajua kuongea na watu, lakini vile vile tumesoma. Lakini swala la pili, wadogo zangu, nataka kuwashauri kuhusiana na jinsi ya kutumia mitandao vizuri. Yaani inabidi muwe smart kiasi ya kwamba mnapoingia mitandaoni basi muweze kutuliza akili zenu. Tunajua vishawishi vipo vingi, tunaweza tukawa tuna date, japo sio ruhusa kwa sasa hivi kuwa na mahusiano, lakini inapotokea unapokuwa na mahusiano inabidi ujue jinsi gani unaweza ukatumia mtandao vizuri. Sio mtu anakupigia tu simu anakwambia bwana, hey babe, nataka unitumie video fulani, nataka unitumie picha. Hivyo vitu havitakiwi kuvifanya kwa umri wenu ama kwa kipindi hichi ambacho mpo shule. Kwa hiyo inabidi muwe smart kweli kweli, smart kwenye masomo, smart kwenye maisha, smart kwenye kila kitu ambacho unahisi kinaweza kikakupa mafanikio, au sio? Ampendagi kushauriwa kuhusiana na vitu muhimu. Kelele ya kwanza kwa shule yake, kelele ya pili kwa shule yake, kelele ya tatu kwa shule yake. Asanteni sana, naamini tutaongea mengi. Karibu.
Wanafunzi wi wa Jua siku zote ili ufanikiwe kama walivyosema ni elimu. Sio elimu tu, na usikivu. So mwalimu anasema A, wewe unasema B. B, we. Mimi nimesoma. Nani anajua Kiingereza vizuri? Nani? Njoo aje mmoja.
Sogea mbele, unajua Kiingereza vizuri.
Njoo mmoja. Mimi naongea kwa songi, naongea kwa vitendo.
Mbona mnakimbia tena?
Nani? Nani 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 nani? Nani anajua Kiingereza vizuri?
Nani?
Njoo aje mmoja.
Njoo, njoo mbele.
Mmoja, njoo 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 njoo.
Njoo. Njoo mbele.
Acha uoga. Jamani, shule nzima hamna. Eh? Yuko wapi?
Mbona hatuoni?
Welcome for me, welcome for me.
Hii hapa mic.
Mpigeni makofi. What is my name? Eh?
Your name is Masantula.
Okay. Yeah. Uliza swali.
Mr. Masantula, what is your favorite series?
What? Oh, series. Series zikuonekana kitimtimu, nenda kakae. Mimi sipendi mambo mengi. Mpigeni makofi. Sijui tumeelewana. Sijui mmenielewa.
Mmeelewa?
Nawapenda sana jamani.